Na yale ambayo nimepata, kuna changamoto nimeelezewa, mambo ya nurses, mambo ya x-ray na mambo mengine ambayo tukisha settle tutashughulikia. Pia nimeona project yetu ya kuleta vitanda 100 pia inaelekea kwa njia safi. Wamesema miezi 3 itakuwa tayari. Tutazidi kukuja ili kuhakikisha kwamba kazi nzuri inafanywa, tusaidie watu wetu. Kwa sababu tumesema kaunti yenye watu wana afya ni kaunti ambayo pia ina utajiri. Kwa hivyo tunataka watu wetu wawe na afya. Kila sub county itakuwa na hospitali kama hizi ili tu decongest ile iko Bungoma. Pia nimesema kwamba nimeunda jopo la tatu ya watu tano tano ambao nahitaji wanipe report kwa wiki 2. Ya kwanza ni kuchunguza masuala ya scholarship, kwa sababu tumekuwa na malalamishi kwamba kuna watoto wengi sana ambao wanatakana kuwa kwa scholarship hawajarudi shule. Tuangalie kama kuna pesa ya kuweza kuwagharamia, lakini la msingi ni kujua ni wakina nani wana benefit, inaenda kwa shule gani. Hiyo report nitahitaji kwa wiki 2. Kuna ile nimepata, lakini bado tunachunguza chunguza. Ya pili ni jopo ya kuangalia masuala ya pending bills, wale wamefanya kazi na wanahitajika kulipwa. Tunavyozungumza hivi, jana deni ilikuwa ni karibu bilioni 1, both recurrent na development. Kwa hivyo nataka tujue hii miradi kweli ilifanywa ama ni ghost projects. Lakini kama wale wamefanya na wamefanya kazi ya haki, lazima walipwe, kwa sababu wamechukua maloans na vitu kama hizo, we must pay them their pending bills as a first priority. Then ya tatu ni kuchunguza masuala ya wafanyikazi wa serikali wa Bungoma, kwa sababu kuna wale ambao wamekuwa casuals karibu miaka 4, koti ikaamua kwamba waajiriwe, na wakati huo wa kuajiriwa kuna wengine wakakuja wakaongezwa. Kwa hivyo pia nimeunda jopo ya kuchunguza ni nani genuine casuals, nani ako na makaratasi ya kutosha, ili tuweze kuzawadi wale ambao wanahitimu, wale wanahitajika kushughulikiwa. Kwa hivyo hiyo report pia nitakuwa natarajia na itasaidia kuweza kuweka kaunti yetu kwa laini, kwa barabara ile ambayo inataka kwenda mbele. Sisi hatutafuti makosa kwa mtu, tunataka tu kufanya kazi kuhakikisha kwamba wale ambao walifanya mahali walifikia, mimi nachukulia hapo kuendelea mbele. Mimi sio mtu ya kuangalia kioo ya gari, naangalia ile ya mbele, ile inasaidia tu kuangalia kama kuna gari nataka kunigonga, lakini my focus will be going forward.
Labda tu swali ni kuhusiana na afya, ambapo wale CHV'S wamekuwa wakifanya kazi ya kujitolea. Kwa hivi sasa umepata nafasi kama gavana wa tatu wa gatuzi la Bungoma. Hakikisho lako ni lipi kwa wahudumu hao wa nyanjani?
Kama ulisikia hotuba yangu wakati ya kuapishwa, nilisema kwamba wale nitawachukua badala hata ya kuwa community health volunteers, nisema watakuwa community health workers. Na wakati nilitoka nilikuwa nimeweka kwa stipend ya shilingi 2,000. Kwa hivyo nikikaa kwa ofisi nitaangalia ile budget ambayo iko, ili tuweze pia kuona vile tunawashughulikia, kwa sababu wao wanafanya kazi ya muhimu sana huku nyanjani na lazima tuwashikilie. Wale the first line of officers defense ni hao ndio wanadili na wanaraia. Kwa hivyo wao wakiwa empowered, wao masuala yao yakiangaliwa, pia tutakuwa tumefanya decongestion, tunazungumza hata wale watakuja kwa hospitali kama ya Bumula. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi, tunaenda kushughulikia masuala yao.